Afueni kwa wanawake wafanyabiashara katika kaunti ya Busia baada ya kupigwa jeki kuimarisha biashara zao. Wafanyabiashara hao wamekuwa wakinufaika na mikopo bila riba. Jane Cherotich anaarifu zaidi kutoka Busia.
Hali ya biashara nchini iliathirika pakubwa haswa kutokana na tandavu ya korona. Miongoni mwa waathiriwa wakuu wakiwa wafanyabiashara wadogo nchini. Kaunti ya Busia ikiwa moja ya zile zilizoathirika, lakini sasa kuna nuru gizani kwa kina mama wafanyabiashara. Mradi wa kuimarisha biashara za wanawake kupitia wakfu ya Mastercard ukiwapa matumaini kina mama hawa.
Tukafanya mkataba na benki ya Kenya Commercial Bank kuhakikisha wamama wanafaidika katika mikopo ambayo riba tumenegotiate tukiwa kama Chamber of Commerce. Na lengo kuu ni kwamba tuna nia ya kusaidia wakina mama ambao wanafanya biashara kuzindua biashara zao upya.
Ni mpango ambao umekuwa ukifanywa kwa ushirikiano na muungano wa wafanyabiashara na wamiliki wa viwanda nchini. Mpango huu ukitoa afueni kubwa kwa kina mama.
Chapter yetu ya Busia chapter KNCCI imejiunga na KCB Bank, imeweza kupatia wamama mikopo kufikia 100,000 yenye haina collateral na vijana. Na wale pia walio na biashara kubwa, bora ukuwe na collateral na waangalie biashara yako inatosha, wanakupa ile pesa kulingana na vile unataka.
Baadhi ya wanawake wafanyabiashara wakiwa wengi wa matumaini, wakianza biashara kila siku na matumaini makubwa kuwa hali itarejea kawaida kwao, japo kuna wale ambao wana matumaini ya kunufaika.
Mimi ni mfanya biashara wa samaki pale Busia Market. Nimesikia kwamba hii biashara ya samaki imenisaidia sana wakati tulianza, maana ninaona ilisomesha watoto wangu, nilipata jinsi ninajimudu. Lakini wakati COVID-19 ilikuja, ikaharibu kila kitu, karibu biashara, mauzo pia ikawa chini. Kwa hivyo tukasikia kwamba watu wa Commerce Chamber wako na loan ambayo haina interest.
Tunaomba kama hiyo pesa inaweza kufikia wamama katika soko, inaweza kuwa jambo la maana sana. Kwa hivyo tunaomba watu wa Chamber of Commerce watufikie na waone vile wanaweza kusaidia wamama.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen.